Sadaka nzuri. Na wasalimu tena katika jina la Yesu. Nataka tuwe pamoja katika neno ili tubarikiwe pamoja. Kuna neno Yesu alisema, akasema mkiomba muamini mumepata. Akasema mkiomba muamini hiyo jambo umeombea ushapata tayari. Haleluya. Yesu alitufundisha na akatutia moyo kwamba chochote tuombayo tuamini ya kwamba tumepata na yeye atalitenda. Haleluya. Kwa hiyo wakati unapoomba jambo kwa Mungu inatakikana uweke imani ya kwamba umepata. Kwa sababu bila imani hauwezi kujibiwa maombi yako na maombi yako haiwezi kukua. Haleluya. Na mahali pengine Yesu anasema ya kwamba na mkiomba kwa jina langu nami nitalitenda, na, yani nitawapatia ili na Baba, yani Mungu atukuzwe ndani ya Mwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yani Mungu alikuwa anatutia moyo na Yesu anatutia moyo ya kwamba atatupatia haja ya moyo wetu. Yaani vile tunavyoomba, vile unavyotaka atafanya ukiomba kwa jina lake, ili na Mungu naye atukuzwe kwa sababu ya Yesu ametenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hiyo ndio neno tunaenda kuangalia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Mara nyingi tunakosa kujibiwa maombi yetu kwa sababu hatujajipanga. Yaani hatujui ni kitu gani tunatamka mbele za Mungu. Ujui hata akili haiko hapo, wewe hujui kuomba. Siku nyingine Yesu akaambiwa na wanafunzi wake, tufundishe kuomba. Walikuwa wanatembea na wale mitume. Akamwambia Yesu, Bwana tufundishe kuomba, jinsi ya kuomba. Yesu akamwambia, ombeni hivi: Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Amesifu kwanza Mungu. Akafundishwa jinsi ya kuomba kwa sababu hawakuwa wanajua kuomba. Hata leo wewe haujui kuomba. Ni kitu gani ambaye kitakusaidia kuomba? Ni wakati wewe umejipanga na kukaa katika sheria za Mungu ili Roho Mtakatifu akusaidie kuomba. Anakupatia akili ya kutamka mbele za Mungu. Unajua umetamka nini mbele za Mungu na ni kitu gani umeomba Mungu. Na ni Roho Mtakatifu atakusaidia kama vile wanafunzi alifundishwa na Kristo kwamba ombeni hivi: Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, utusamee makosa yetu kama na sisi tunavyosamea wanavyotukosea. Akafundishwa maombi hiyo. Sasa hapa katika maandiko Yesu anarudia hapa, anasema nami nitaomba Baba atawapatia msaidizi ambaye ni Roho wa kweli, ambaye atawasaidia, atakusaidia kwa kuomba, kwa sababu umekaa katika sheria za Mungu, kwa sababu umekaa katika neno la Mungu. Na akasema mkinipenda mtazishika amri zangu, mtakaa sawasawa na mapenzi ya Mungu, nanyi muombe lolote nami nitawapatia. Sasa hapa katika Mathayo anasema aombaye atapewa na abishaye atafunguliwa. Hii ni maombi. Yesu anafundisha juu ya maombi, ama Roho anafundisha juu ya maombi. Ukiomba utapewa. Utapewa namna gani? Utapewa wakati moyo wako imekutana na Mungu, spirit yako iko na Mungu, roho yako iko na Mungu.
Na una imani ya kwamba nikienda kumuomba Mungu atanipatia, nitapata hiyo kitu. Na muwe watu wa kuomba kitu ya kufaidika. Wewe ushaenda mbele za Mungu ukaomba nini? Akakupatia? Huwezi kusema tu nibariki tu. Unabarikiwa na nini? Kwa sababu baraka ni nyingi. Hata watu husema kuna baraka ya mvua, imenyesha tumebarikiwa na mvua. Pia ni baraka hiyo. Ni kitu gani hiyo uliomba? Uliomba shamba ukapewa shamba. Uliomba nyumba ukapewa. Umeomba pesa ukapatiwa. Umeomba kazi. Asifiwe Yesu. Umeomba nini? Ni kitu gani iko ndani yako unataka utendewe? Kwa sababu wanasema lolote muombalo nami nitalifanya. Lolote, lolote, yani kitu yoyote. Sasa kwa sababu ya maisha ya binadamu, mtu hutaka kukaa mzuri kwa hii dunia. Kitu ya kwanza awe na pesa. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Hata wewe unayenisikia saa hii, kitu ya kwanza ni wewe unataka pesa, kwa sababu pesa utanunua shamba, na kama hutaki shamba utanunua nyumba, na kama hutaki hiyo utanunua kitu kingine. Ni pesa kwa binadamu ya kwanza, kwa sababu pesa utanunua kila kitu. Pesa ukitaka kuishi vile unataka, ukiwa na pesa unakaa tu, sababu ni kununua. Nauliza, hii nyumba ni pesa ngapi? Hii ni milioni 100, unanunua. Hii gari ni pesa ngapi? 5 million, unanunua. Hii ploti ni pesa ngapi? 2 million, unanunua. Hii nguo ni pesa ngapi? 1,500, unanunua. Viatu ni pesa ngapi? 10,000, unanunua. So pesa kwa binadamu ndio kila kitu. Na saa ingine unaweza ogopa kuomba pesa, na hiyo kumbe ndio hiyo unatakikana kuwa na pesa. So wakati unataka pesa, unaomba kazi ndio upate pesa, kwa sababu hiyo haikuji kutoka juu. Ukimwomba pesa huwa haishuki kutoka juu. Lazima ufanye kazi na pesa unapata. Si ni kweli? Hata kama umeajiriwa unapata kazi ya mshahara mzuri ndio upate pesa, sasa ile ndio ufanye ile kitu. Na kama ni biashara, unaomba Mungu sasa aibariki. Sasa biashara ni ya kubarikiwa. Haleluya. Nataka mshike hapo. Sasa ni ya kubariki, ile baraka sasa ndio hiyo. Unaomba nibariki, bariki biashara, ibarikiwe. Ikibarikiwa biashara ya ile umefungua, customers wanakuwa wengi, watu wa pesa wanakuja kununua hapo, kwa sababu wewe ni mfanya biashara, unanunua na kuuza, unanunua na kuuza. Hiyo ndio biashara, inakuwa nyingi, unapata pesa mingi. Hapo ndio unabarikiwa, ndio unapata pesa. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Sasa kwa maisha yako ni kitu gani? Hata leo tu wewe umekuja kanisani leo, ni kitu gani unaomba sasa? Ni kitu gani sasa unataka Mungu akutendee? Wewe unajua hiyo kitu, ama tu umeenda kanisani ni wakati wa maombi, wewe unafunga macho, wanatu wanasema amen, hata wewe unasema amen, hujui unasema amen kwa sababu gani? Kwa sababu amen kusema na iwe hivyo. Wewe unajuanga kusema amen iwe hivyo. Ni nini iwe hivyo? Unaitikia nini? Haleluya. Wewe unasema amen. Ni kitu gani iwe hivyo kwa maombi? Wakati unaposema amen, ujue ya kwamba ni kitu gani hiyo umesema amen ikuwe hivyo kwa Mungu. Ni wewe maombi yako. Na ndio unaona mtu mwenye ako mbele wakati anaomba, mtu fulani aombee kitu fulani, simama uombe. Nyinyi wote lazima msikie kwa makini sana hiyo mtu anaomba nini. Anaweza omba mambo ingine, wachana naye, usiseme amen, sababu ameomba kitu ingine tofauti. Kwa hiyo lazima uwe makini sana kwa maombi. Ile mtu anaongoza maombi, unasikia hii maombi anaomba, hiyo ni sawa, wacha niseme amen.
Kwa sababu kwa kwenda mbele za Mungu lazima umejipanga ni kitu gani unamwambia Mungu, unasema nini mbele ya Mungu. Sio tu kuongea tu para para para, sijui hata nini para para, I don't know. Ujui ni kitu gani. Lakini Yesu hapa anatuonyesha, aombaye atapata, bisha nami nitakufungulia kwa jina langu, nami nitakupatia. Atakupa nini wewe? Ni kitu gani hiyo atakupatia? Kwa hiyo saa ingine hatujibiwi kwa sababu hatujui ni kitu gani tunaomba. Hata mawazo yako haiko kwa maombi. Hiyo ndio tumeshindwa kwenda mbele za Mungu na kujibiwa maombi yetu kwa sababu hatujijui, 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 ujijui na hatujijui. Sijui kama ni Kiswahili nzuri, hatujijui ama ujijui. Haleluya. Hatujijui mbele za Mungu, tumejisahau, hatujui tunaomba nini, ni kitu gani. Uwe mtu ambaye uko serious, nimeomba hili, nataka hii, nataka hii, na unangojea hiyo ijibiwe. Maombi yako 10 unaona inajibiwa, unaongeza nyingine. Daniel wakati alipokuwa akiomba katika maombi yake, aliomba akiwa anajijua. Alikuwa anaomba maombi yake ya Daniel kwanza, ya kwamba apewe nguvu na Mungu wakati wa utawala wa ule mfalme, na hiyo nchi ibadilike yote na kumwabudu Mungu wa kweli. Na ilitendeka mpaka wakamtupa Danieli mahali nyumba ambaye kulikuwa na simba kwa sababu ya maombi. Kwa sababu Danieli alikuwa anajijua, hakuwa ajijui ama ajielewi, alikuwa anajielewa. Tumpe Yesu sadaka nzuri sana. Daniel akastakiwa kwa sababu ya maombi, kwa sababu alikuwa naomba neno la Mungu litawale kwa hiyo ufalme, kwa sababu alikuwa ameajiriwa, alikuwa minister katika hiyo ufalme wakati huo. Akastakiwa kwa sababu mfalme mwenye alikuwa ameamuru sanamu yake iabudiwe. Daniel akasema hapana, haitaabudiwa, itaabudiwa Mungu wa kweli. Akaenda kwa maombi. Bado tuko pamoja? Inua mikono yako kama tuko pamoja kwa jina la Yesu. Haleluya. Daniel akastakiwa kwa sababu sheria ilikuwa imewekwa ya kwamba kama utaabudu sanamu ya huyo mfalme utauawa. Kwa sababu mfalme alikuwa anapenda Daniel, kwa sababu ya sheria iliyowekwa akamwambia Danieli, hakuna lisita kuokoa. Sheria ilipitishwa, nenda. Akatupwa akuliwe na simba. Ilikuwa simba imefugwa ya kuua watu ambaye wamehukumiwa kufa wakati huo. Sio kama sasa unaona kamba, watu wawa unanyongwa. Ukihukumiwa kifo unanyongwa. Sai ni kamba. Siku hiyo ni simba ikurarue. Sasa Daniel kwa sababu ya Mungu alijijua, hakuchanganyikiwa. Daniel hakuchanganyikiwa, alikuwa anajua ni kitu gani anaomba Mungu, na aliamini ya kwamba Mungu atasimama na mimi hata kama nimehukumiwa kufa. Alikuwa na faith, alikuwa na imani kwamba ile Mungu nilikuwa napiga magoti nikimwomba amesikia maombi yangu. Akaenda akateremuka, akapatana na simba wana njaa. What happened? Kitu gani kilifanyika? Simba zikawa marafiki ya Danieli badala ya kumula, wakawa kama paka. Daniel akakaa na simba mpaka asubuhi, akipapasa simba kama paka, ikawa paka, kwa sababu ni mtu wa Mungu, alijibiwa maombi yake. Mfalme aliposikia ajekuliwa akatolewa. Mfalme akatangaza kila mtu aabudu Mungu wa Danieli, kwa sababu Daniel aliamini ya kwamba yale nimeomba Yanatendeka. Hata wewe uamini ya kwamba yale tu umetamka leo, yale ulitamka jana, yale ulitamka mwaka jana, Mungu amesikia na nimetendewa. Amini tu kwamba umetendewa. Amini maombi yako tu kwamba nimetamka na inatendeka, nimetamka na inakuwa, ninatamka na inakuwa, na itakuwa, na itakuwa, na itakuwa kwa jina la Yesu. Ile maombi kama vile Daniel alipogeuza nchi mzima, na wewe unageuza maisha yako, ina change, maisha yako inabadilika kwa sababu umeamini tu kwamba yale nimesema Mungu amesikia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kulikuwa na vijana wengine, na hii vijana sasa walikuwa na nguvu hata kuliko Daniel. Vijana watatu, si mnajua majina hao vijana watatu? Walikuwa wache ya Daniel sasa, yao ilikuwa ni moto. Wakamwambia mfalme, hatutaabudu sanamu hata kama Mungu wetu hatatuokoa, hatutaabudu hii, wacha tuungue, hatutaabudu, wacha tuungue. Mnasikia watu walikuwa na imani na Mungu kwa kuomba Mungu. Walikuwa na imani kubwa sana kwa sababu ya Mungu. Na hiyo ndio imetupungukia sisi, kutokuwa na imani na mambo ambayo tunayoomba. Wewe unaweza omba maisha yako ikabadilika, kila kitu ikabadilika. Ulikuwa unadharauliwa ukapendwa, ulikuwa unachukiwa una, wewe ukabadilika, wewe una, ikakuwa ni story. Watu wanasema unajua yule mama alikuwa hivi, unajua yule mama alikuwa mfanyikazi wangu, angalia vile yako. Unabadilisha anga yako, inakuwa kitu kingine. Wewe unakuwa mtu ambaye umebadilisha mambo ya nchi. Unamjua ule nilikuwa nimemwajiri, sasa ni tajiri kuniliko. Angalia yule ninamjua alikuwa anafagia mahali, alikuwa anauza nini, ninaangalia vile iko. Kuna watu wana story kama hiyo. Saa hii tunapoongea ama tunapohubiri Injili, kuna watu wana mastori yao, walikuwa na kitu kidogo na ni matajiri. Watu wanasema ninamjua alikuwa anauza kuku, ninamjua alikuwa anauza mayai, alikuwa anauza samaki. Angalia vile iko saa hii. Saa hii ni tajiri. Anga yake ikabadilika. Unaweza badilisha kwa kuamini tu maombi ile unaomba. Si watu waongee leo, kuanzia leo story yako. Si watu wakuongee leo brother. Waseme hiyo mzee tunamjua alikuwa anafanya mahali fulani, na sasa angalia vile yako. Ni kwa sababu umeamini maombi ambayo unaomba Mungu itabadilisha maisha yako na kubadilisha anga yako, yaani unakuwa mtu mwingine. Asifiwe Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio Yesu akasema, akafungua, akakupatia funguo. Na hii neno lazima urudie. Neno la Mungu, uamini vile Yesu amesema, amini tu neno la Mungu. Mtu mwingine akamwambia Yesu, haleluya. Na hii kitu ni vizuri sana. Hii neno ni nzuri. Akamwambia Yesu, sina haja Yesu uende nyumbani. Bwana wangu ni mgonjwa sana, hajiwezi. Lakini hakuna haja wewe uende nyumbani, sema tu neno. Yesu alishangaa na hiyo. Ongea tu Yesu na atapona akiwa nyumbani. Yesu akageuka na kuangalia Israeli akasema, sijawahi ona imani kama hii katika Israeli. Hakuna haja uende uwekelee hiyo mkono. Hakuna haja uende nyumbani. Yesu sema tu na atapona akiwa nyumbani. Imani tu. Imani tu. Kwamba tukiomba inatendeka. Kwamba tukiomba Mungu anasikia. Na tuamini ya kwamba amesikia. Hii maombi inatakikana uamini tu neno la Mungu. Bila amesema. Amesema nitakubariki, uamini nimebarikiwa. Akasema nitafungua milango, imefunguliwa. Akasema ukitafuta utapata, unaanza nimepata. Yaani ni kuamini tu yale tu amesema. Ish. Yaani tumepewa ufunguo ya ufunguo hii ni nini? Ni jina la Yesu peke yake. Nimeomba kwa jina la Yesu, inafunguliwa milango. Amesema nitafungua milango, imefunguliwa. Imani tu. Yesu akasema, akamwambia wanafunzi, Mungekuwa na imani kama mbegu ya karandali ndogo, mungehamisha milima itoke hapa iende pale. Ni imani imekosa. Akawaambia tuna imani. Ni imani peke yake. Amini kwa maisha yako, imani peke yake, kwamba vile nimepiga magoti na kumwambia Mungu mambo yangu yamesikia na yanatendeka, na unabadilisha anga, na tunabadilisha anga, tunabadilisha maisha yetu. Maisha inakuwa nyingine tofauti kwa sababu ya imani ya kumwamini Yesu peke yake. Haleluya. 12 imesema hapo, na ishara hizi ambaye nasifanya mtazifanya sana. Wewe unaweza kufanya kuliko Yesu. Unajua ni kwa sababu gani? Alifanya kidogo na wewe unaweza fanya sana kuliko Yesu. Ni kwa sababu la kuliamini lile jina kwamba ina nguvu. Na vile unamwambia mtu ya kwamba pona kwa jina la Yesu. Sasa kwa sababu hiyo anapona, na ndio Yesu apate utukufu, atukuzwe duniani, kwa sababu wewe unaliamini, una imani na ile jina. Nilitaja nikasema ni jina. Wewe usiasikie jina ina nguvu. Wapi? Wapi? Labda jina ya president ina nguvu kwa kutishiwa. Unajua nitamwambia president, sasa hiyo ndio utaogopa kidogo. Lakini hiyo tu peke yake. Kutajiwa jina ya president labda unaweza ogopa, unaweza president anakuita au president, unaweza ogopa. Lakini haina nguvu kama jina la Yesu. Hakuna ishara. Jina la Yesu lina nguvu ya kupasua hata shetani akisikia kwa kuzimu, mali alipo anatetemeka. Ukitaja jina la Yesu wanalia, wanatoroka kwa kusikia jina la Yesu. Jina lenye nguvu. Hakuna jina duniani kama hilo. Sasa ndiye anasema, na mkiomba kwa jina langu na nilitalifanya, ndio Mungu aweze kutukuzwa. Sasa ni kitu gani ambaye tunangojea? Ni kuwa na imani, ngao ya imani. Mahali pengine amesema na muwe na ngao ya imani. Yaani uwe na imani yale unayesema, uwe na imani yale unayetenda, uwe na imani na hiyo. Ukao mtu umejipanga kwenda mbele za Mungu, usiende mbele za Mungu na ujinga. Unajua leo nimemwambia Mungu, na unaandika, mwaka jana niliomba hii, wiki jana niliomba hii, jana niliomba hii, mwaka miwili niliomba hii, ninataka kuona hii imetendeka. Unamwambia kumbuka hii Yesu hujatenda, nataka hii, nataka hii. Kama unatarajia yale umeomba, kwa sababu yeye anasikia maombi kwa watu wa imani. Haleluya. Hapo akasema ya kwamba na mtu akikaa katika ndani yetu na kusikia amri hii, nasi tutakuja kukaa kwake, tutafanya makao ndani ya huyo mtu, na Baba atalipenda, na sisi tutakuja kuishi kwa huyo mtu. Haleluya. Tumpe Yesu sadaka mzuri. Kwa hiyo lazima kuna mtu mmoja anaitwa Yudas ambaye siye Iskarioti, sababu kulikuwa na Yuda Iskarioti, yule alimsaliti Yesu. Sasa huyu ni Yuda mwingine ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Akamuuliza Yesu, kwa nini wewe unataka kujidhihirisha kwetu, unataka kujionyesha kwetu, wala si ulimwengu? Akamwambia, ulimwengu haunitambui, nyinyi ndio mnanitambua, wala hamjui hiyo msaidizi, nyinyi ndio mnaijua. Azishikae sheria zangu Baba atampenda. Kwa hiyo kwa watu ambaye wewe ambaye unamjua Yesu, inatakikana ishara hizi, kwa sababu yeye mwenyewe anajidhihirisha, amejionyesha kwako. Kwa hiyo ishara na maajabu na maombi yako yanafanya ishara na maajabu. Unatembea ikifanyika jambo lolote, hautafanana na watu wale wengine.
Utafanana na watu ambaye ni watakatifu, wale wa kwanza, kwa sababu wewe ni mtu wa Kristo na Kristo anaishi ndani yako. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Kwa hiyo wakati unapoenda mbele za Mungu, unajua unaenda ni kitu gani unasema, na unaamini kabisa hii nimesema imetendeka, hii nimeomba leo imetendeka. Lakini ukumbuke ya kwamba wewe uende mbele za Mungu kwa jina la Yesu, na unaamini ya kwamba hiyo jina inaanza kufanya kazi, hiyo jina itafanya kazi, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu inaanza kufanya kazi. Unaanza kuona mambo ingine ukiamini jina hilo kwamba nimeomba tu yale nataka kwa jina la Yesu imetendeka, naye Baba anapata.